Alaikum my loves, ni siku nyingine tena tuko ndani ya Twende Jikoni. Ni Ijumaa nyingine tulivu kabisa. Najua umeketi hapo unasubiria ujue nini leo kimeandaliwa hapa mezani. Basi kama unavyoona hapa tuna mchicha, alafu hapa pembeni tuna unga. Huu unga ni ule unga wa mahindi matame, unga wa njano, unakuwa mzuri sana kwa lishe na vinginevyo. Hapa tuna nyama ya kusaga. Kwa nini mchicha? Kwa nini nyama ya kusaga? Leo tunapika nini hapa mbele? Twende Jikoni leo imetuandalia kitu gani, ama Mom's Food leo amewaandalia kitu gani? Basi usiondoke, kaa hapo hapo. Kama ilivyo kawaida yetu, tunaenda break fupi, tukirudi tunaanza kupika. Kalamu na daftari ni muhimu. Katika pishi letu leo la ugali pamoja na mchicha, lakini wa nyama ya kusaga, tunapikaje? Hii nyama ya kusaga tumeshazoea kuichezea sana hapa mbele. Tunapika kinamna tofauti tofauti. Basi leo tumeandaa nyama ya kusaga, lakini tunaenda kuipika kama vile meatballs. Zile meatballs tunazopika nazo pasta, leo tunapika nazo mchicha. Tumeshazoea kuona mchicha unaona na nyama ya ng'ombe ya kawaida. Hasa leo tunaizungusha, tunaipa mchicha wa nazi pamoja na meatball. So hapa mbele tuna nyama yetu ya kusaga. Nitakwenda kufanya marination kabisa kabla ya kuanza na hatua nyingine. Ili pishi la leo ni dakika tu. Tunajua mchicha uchukui muda mrefu sana, alafu unaweza ukapika hata leo leo. Yaani unamaliza hichi kipindi unaanza kupika mboga yako. Hapa nitaweka nyama yangu ya kusaga, nitakwenda kuweka hii seasoning inaitwa all purpose seasoning. Then nitaenda kuweka pilipili, changamshe kidogo chakula chetu. Alafu nitaweka curry powder pamoja na pilipili manga kiasi tu. Kisha nitaweka kidonge cha supu. Nitakwenda kuweka tangawizi pamoja na kitunguu saumu kiasi. Alafu nitaweka na hii beef masala. Baada ya hapa nitakoroga vizuri kabisa. Lakini pia kwenye nyama yangu ya kusaga leo nitaongeza na vitunguu, ila vitunguu vyangu nitavivunja vunja kiasi tu. Itakupa ladha fulani nzuri sana ya nyama ya kusaga. Kidogo tu, unaweza ukafanya girigirani, unaweza ukaweka na vitunguu kama mimi, na zote ikawa iko sawa. Ila nitakwenda kuongeza na chumvi kiasi. Na baada ya hapa nitakwenda kuongeza na hii oyster sauce. Oyster sauce huwa ina ladha moja tamu sana, ina sukari, ina chumvi ndani yake, yani vikichanganyika vyote inakuwa kitu kimoja ambacho ni kitamu sana. Nitakoroga vizuri kabisa ichanganyike kwa pamoja, alafu tutakwenda kufunga zile meatballs zetu. Na baada hapo tutaacha imarinatike vizuri kwa muda kadhaa. Unaweza kufanya kwa usiku kucha utakavyopenda wewe. Unaweza ukafanya kwa nusu saa, kwa dakika 25, mpaka mwenyewe utakaporidhia kwamba hapa nataka nifanye kwa muda huu. Kisha baada ya hapa tutakwenda kufunga mipira yetu seme, ama hizo meatballs zenyewe kwenye sahani. Na baada ya hapo tutaendelea kupika chakula chetu, tutaiacha imarinatike vizuri, then tutakwenda kupika chakula chetu ama ugali wetu. Na pia nitaandaa kinywaji. Kama mnavyojua lazima chakula kiende na nini, kiende na kinywaji kimoja kizuri sana. Kwa hapa nitafunga meatballs zangu. Hakikisha mikono yako inakuwa ni misafi. Na wakati wa kufunga, najua wote hatuna gloves huko nyumbani. Kwa hiyo tutafunga na mikono kawaida, paka mafuta, alafu tengeneza balls zako kidogo tu, size utakayoipenda. Unaweza ukaweka mayai, unaweza ukaweka unga, lakini jua kwamba ukiweka breadcrumbs, ukiweka mayai, ukiweka unga itakuwa ngumu kiasi. Kwa hiyo funga tu hivyo hivyo, hazitavunjika. Tutafunga mpaka nyama zetu zote ziishe. Kisha baada ya hapa tutakwenda kuanza kusonga ugali wangu vizuri kabisa. Alafu tutamalizia na pishi letu la mchicha. Mnajua mchicha haunaga mambo mengi sana wala process nyingi sana. Lakini cha msingi ni kuhakikisha Nyama yako umeiandaa vizuri. Tumeshazoea kupika mchicha na nyama ya kawaida, lakini leo tunapika mchicha na nyama yetu ya kusaga. Na leo tunafunga nyama bila gloves, ili nikuonyeshe hata hapo nyumbani unaweza ukafunga zako nyama hivi hivi. Kwa baada ya kufunga nyama zetu kama hivi, fomu ya meatball, kama tunavyojua siku zote jinsi ya kufunga meatball, nishakufundisha mara iliyopita na sasa hivi tena nakwambia ni nyama ambayo ni ya kusaga, unaenda kuizungurusha na inakuwa mpira kama hivi. Unaweza ukaiacha hapa pembeni huku unaendelea kufanya vitu vyako vingine.